Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na majibu bwana ya papo kwa papo kutoka kwake Esma Platnumz.
Kabisa.
Leo naona ameamua kuwajibu mashabiki kwa sababu kuna tetesi ambazo zinasambaa mitandaoni kwamba ndoa yake imevunjika.
Imepigwa X.
Sasa Esma bwana, kama ambavyo tumekuletea ile story ya kwanza kwamba bwana ameweza kujibu shabiki mmoja hivi ambaye alimwambia kwamba kwa sababu yeye alikuja kuposti picha yake alafu akasema kwamba kuna habari gani humu Insta.
Ndani.
So unajua tena Insta ni kama vile umeingia kwenye ulimwengu mwingine.
Kama umeingia kwenye, yani ukitoka Instagram au ukitoka kwenye mitandao ya kijamii, ukitoka YouTube, ukitoka wapi, unarudi sasa kwenye uraia sasa huko.
Uko kwenye ulimwengu mwingine.
Unasema nimeona bana habari kule Instagram, ngoja niingie tena. Anaingia mtu anaingia pap. Ukishaingia unakutana na habari nyingi sana za kidunia, za nini, za mastaa, wapi nini, huyu na huyu na kule. Kwa hiyo yeye kaingia mle, akauliza kuna habari gani jamani humu nasikia leo kuna kitu gani kipya?
Kuna kitu gani kipya?
Habari zilizomfikia.
Sasa huyu hapo wa kwanza ndo ameanza kwa kumwambia kwamba habari ambayo tunayo, nasikia umeachwa na Msizwa. Esma Platnumz akaja akasema kwamba niko eda, ikisha naolewa tena, nyota bado ipo, alafu raha ya Muislamu ukiachia unakaa eda, ndoa nyingine nakuja, basi raha.
Unajua wanafurahia sana maanake hata Diamond alisha kusema kwamba hivi na akiachika anaolewa tena na bonge la harusi, bonge la ndoa, na tabu nabaki na sali inakuwa ni nyingine, na tabu kwa nyinyi ambao mnachukia inakuwa pale pale.
Anaolewa tena pale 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 pale. Huyu mwingine anamwambia kwamba ila bora ulivyoachika, maana ulikuwa umepoza kama mkojo wa punda.
Kwamba bora umeachika kama mkojo wa punda.
Maana ulikuwa umepoza
Jamani, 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 unakuwa geji jamani.
mkojo wa punda, kwani umepoza?
Watu ndo washashika vitu vya ajabu. Mkojo wa punda kweli muju.
Esma Platnumz akaja kumwambia kwamba saa ulitaka ndoa yangu iwe mitandaoni kama matangazo ya vifo. Ni majibu kwa majibu.
Pale pale, yani ni kama vile bungeni wiki hii
Aya. Huyu mwingine anamwambia kwamba ndoa imevunjika bwana, ndo habari tulionayo. Esma Platnumz akaja kumwambia kwamba kwani chupa ya chai au kikombe cha udongo imekuwa
kwamba imevunjika.
kwamba ndoa yako imevunjika. Esma Platnumz akamwambia kwamba kwani ilikuwa ni chupa ya chai au kikombe cha udongo?
Ilikuwa
Aya.
wameamua leo, mdada kaamua huyu kazi.
Acha. Acha.
Kwa leo ni majibizano.
Papo kwa papo.
Da, hatari, misimu.
Kuna mwenye kwamba eti ndoa imekufa bwana. Esma Platnumz akaja akamwambia kwamba imedie in a peace.
In peace.
Aya.
Hatutaki maneno leo, ni jibu juu ya jibu.
Bampa kubampa.
Yani bumper to bumper.
Huyu mwingine anamwambia kwamba nasikia wewe anasema kwamba nasikia wewe ni mjamzito. Akasema basi vizuri, nitakuwa natafuta mtoto wa kiume. Wewe unasemaje kwani?
Da.
Aya.
Mambo ni mengi.
Sana watoto wa kike tu.
Watoto wa kike tu. Kwa anatafuta mtoto wa kiume. Simba mwingine.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba leo nasikia umeachwa bwana, kwa vile wewe unaishi Tanzania. Akasema pole, bi mkubwa yupo Bongo, tutakuwa tumeachwa wote.
Kwa maana yake kwamba kwa sababu wewe ni Mtanzania, utakuwa umepigwa chini.
Na taenda kwa wakati kati.
Unaona kumbe bi mkubwa naye ni Mtanzania. Basi kwa sababu kama mimi nimeacha mimi kwa sababu mimi ni Mtanzania, na bi mkubwa atakuwa amepigwa chini. Esma leo kamua
Kwa kwamba mbona umezeeka ghafla? Hey, watu wana maswali. Esma Platnumz akaja akasema kwamba nina stress nyingi.
nyingi sana, niache.
Aya. Kuna mwenye anasema kwamba habari ni kwamba umeachika ndo tunayoijua mjini. Akasema kwamba kwani mimi nitakuwa wa kwanza?
Kuachika. Mimi ndo wa kwanza.
Kwani mimi nitakuwa wa kwanza?
Esma kamua leo wengi sana.
Washaachwa watu wengi. Kwa sababu kwamba habari ni kwamba bado namuwaza Petiti, ukilala unamuota na kumtaja jina lake.
Okay.
Akaja akamwambia kwamba nina Petiti mdogo. Anasema kwamba nikimuwaza namkumbatia Baby T.
Taraji mwenyewe. Kwa maanake yule Peti mkubwa hata akipita hivi mimi nakuwa na mtoto mdogo, nikimiss Peti namchukua mwanangu, namkumbatia, tunapiga stori, analala.
Kwa hiyo anasema kwamba nasikia eti umemroga mme wako eti. Esma Platnumz akaja akamwambia kwamba atakuwa ametaka nimloge, si unajua tena Si waga tunaruka na ungo.
Jamani watu. Kwa leo vipi mwezi mwelewi mimi Esma?
Wamevurugwa wote.
Hii familia leo imekuwaje leo?
Kuna sasa kwamba eti ndoa haipo tena, akasema imeenda wapi?
Imeenda wapi jamani? Esma leo kaamua kuwajibu watu.
Kuna sasa kwamba habari tulionayo hapa mjini ni kuhusiana na wigi lako kubwa dada, kama mwanasesela. Esma Platnumz huyu akaachana naye.
Okay.
Ana
Unajua amevaa, ukiangalia kwenye picha kavaa na bonge la wigi. Bonge la wigi hivi kama ni Nicki Minaj hivi.
Hii ndo Tanasha alimdesignia kama uelewi.
Tanasha ndo alimtengenezea.
Hapa ndo Tanasha alimtengenezeaga.
Kwa Tanasha anaenda kuchukua masifa yake.
Yeah, hapa walikuwa kwenye walikuwa wana sijui walikuwa na pati gani ile Wasafi yote pale.
Okay, sawa sawa.
Unaona kwa Tanasha bwana alimdesignia hivi na nini, akavaa miwani zake pale hivi na nini. Kwa hiyo designing ni ya Tanasha. Kwa Tanasha kama unaona big wig kubwa, maana Tanasha alimkosea.
Akapendeza mwanangu, akapendeza sana. Sana.
Kwa hiyo familia imevurugwa.
Familia leo inaonekana kuna kitu wamevurugwa na watu. Kwa hiyo inabidi waanze kuwajibu. Mamake tumeona anaweza kuandika kwamba mwambie na wewe mwanao akupatie. Waambie mwanao na yeye akupatie. Mama wewe si unatamani ungekuwa binti, asi umri umeenda, asi nini nini, akasema waulize, mimi nishaye kutamba sana kwa kipindi cha nyuma.
Uliza wanaonijua.
Wanaonijua. Kwa Mama Dangote alikuwa ameamua kujibu maswali, maneno ya watu wanaomuongea, wanaofanyeje. Kaamua jana kujibu, leo kujibu kwa hasira zote. Kwa hiyo hapa mimi mtoto wake naye binti yake naye amekuja anajibizana mashabiki zake bana.
Sema yeye kitu ambacho nimempendea nini unajua? Yeye ndo ameomba kwanza kwa kuuliza.
Kwamba kuna habari gani humu? Na watu wakabidi wapite na habari iliyomo mpya, kama kuna 1 2 3, umeona. Kwa hiyo naye akabidi waanze kutembea naye, waanze kumuuliza, sawa, kumbe iko hivi, iko hivi, iko hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo alikofikia, akafika kule, tumeona amejaribu kuwajibujibu watu. Sasa sijajua kama kweli anamaanisha wameachana na mpenzi wake au bado wapo wote. Siku kweli sijui.
Huyu hapa naona Esma Platnumz alimuuliza, huyu naona aliuliza sijui mambo ya ndoa ndoa na nini.
Okay.
Esma Platnumz akaja akamwambia kwamba naomba nikujibu mwenyewe, hii itakuwa ni ya 4, ila nataka mpaka zifike 10 Mungu akipenda. Huyu nadhani alimuuliza kwamba kwa nini unavunja vunja ndoa?
Kwa nini unachikachika sana? Asivi huyu mwanaume wa tatu, wa nne, yeye anasema ndoa ya nne.
Ndoa ni ya 4.
Kwa maana yake inaonekana yule mtoto wa kwanza baba ni mwingine, si ndio hivyo? Alafu na mtoto wa Peti na mwanaume tena mwingine ambaye tumjui, alafu na huyu hapa Msizwa nne. Kwa nataka mpaka zifike 10.
Anasema nataka afike 10 tena Mungu akipenda.
Sasa
Eti sasa hapa unaonekana mbaya sana wewe.
yule anayekuja kuoa, hapana, yule anayekuja kuoa sasa wakati ameshatoa taarifa kwamba anataka zifike 10. Wewe unakubali wewe mtu ameshakupa alarm.
Ameshakupa.
Ameshakupa alert kabisa kama hivi hadi zifike 10. Maana yake na wewe upo upo tu, ipo siku utapigwa buti. Hapana, mimi siwezi.
Maanake wewe subiria wa 10.
Yaani mimi na screenshot pale nasubiri wa 10, alafu nakaa nasema basi alisema 10, ngoja mimi niende. Si wa 9 huyo hapa tayari ameachana naye. Unaingia sasa wa 10 niambie vipi? Ameshachoka na wakati huo sasa ni kuvuta tu hivi. Ushakuwa kwa mtu yuko amezama majini. Yaani ukishika tu hivi anakuja mzima. Sasa ndio yeye unasubiri mpaka ameshalegea. Unafuata unamshika tu hivi kidogo.
Kwenye namba 10 ile ambayo anaitaka.
Namba 10 pale, yani ameshakata tamaa sasa. Unashika tu hivi, Esma twende. Anakuja mwili wote. Umeshika kidole anajiachia mwili.
Wote.
Kwa ndio hivyo. Maana sasa kama anataka kwamba mimi nimeshashika hii ni ya 4.
Hatari.
Jamani, sio vizuri. Kumbe naye ni kama tu kakake. Mademu kama wote. Yeye washikaji kama wote.
Yeye anasema yeye ni wa 4 na nataka ifike 10.
Yule huyu wa 4.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.